Tunajua Mwenyezi Mungu amenusuru vijana wengi, lakini pia imempendeza akawa amewachukua vijana 11. Ni uchungu kwa sababu ni nguvu kazi, ni vijana ambao wana nguvu zao na ndio wajenzi wa taifa hili. Mimi naleta salamu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa pole sana kwa familia na ndugu na jamaa, lakini ametoa pole kwetu sote kwa sababu huu msiba ni wa kwetu. Vijana wale kwa uzalendo wao, kwa mapenzi, walikwenda kuwaokoa wenzao ambao waliona gari linapinduka na wakaenda kuwasaidia, na Mwenyezi Mungu akawa amenusuru ile basi, na wakati wanaondoa wengine wamechubuka chubuka kwa ajili ya kuwasaidia, gari hilo lilokuja limekosa breki, likaja likawaingia wale vijana wote ambao ndio walikuwa wanatoa uokozi. Kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Korogwe, serikali itagharamia matibabu ya wale wote ambao wameathirika na ajali hiyo, lakini vile vile serikali itagharamia kwa maana usafiri kwa wale wenzetu wamefariki. Kwa hivyo niseme tu kwamba tumekuja wote tuna majonzi. Salama barabarani wamekuwa wakifanya ukaguzi na wanawekewa stika na kila kitu, lakini sasa huwezi ukafanya ukaguzi wa kila siku. Ni lazima na sisi wenyewe wenye vyombo tuwe makini kuhakikisha kwamba gari unaenda naye safari ya mbali unaikagua. Jitihada za serikali ni kuhakikisha kwamba ile barabara yetu kuanzia Mandela kule mpaka Segera kuendelea inakuwa ni barabara pana zaidi. Barabara yetu hii ilijengwa mwaka 1980, ni barabara nyembamba ambapo ukitokezea magari yanataka ku overtake katika njia ambayo sio salama, ikatokezea gari lingine, jinsi ya kuweza kurudi tena kwenye eneo lake inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo niombe sana vijana wengi wanaofanya shughuli hizi za biashara, kuuza machungwa na bidhaa zingine, tuwe makini sana, tusiingie karibu na barabara.